Today, as UHC staffs, we are here demanding for conversion of our terms of employment from punitive terms of a contract to permanent and pensionable. We are also here to demand for gratuity for the 5 years worked in the government since 2020. We realize that UHC staffs have been suffering since 2020. They had a contract that ran for 3 years, which came to an end, and they were given another contract for 1 year with a promise from the government that they shall be transitioned to permanent and pensionable after the 1 year. But after the 1 year, no UHC staff was transitioned to permanent and pensionable from the counties.
Tumechoka kungoja na hatuendelea kuteseka. Ni miaka 5 ya hujuma na ni miaka 5 ambayo hatuwezi zidi kuendelea kuvumilia kuhangaishwa katikati ya serikali mbili. Tuko hapa kueleza county government yetu kwamba sisi wana UHC 245 hapa Bungoma County hatutaendelea kuteseka na hatujui hatima yetu ilivyo, kwa sababu hawezi endelea kuajiri watu katika permanent and pensionable terms katika Bungoma County, na sisi wa UHC hatuwezi apply. Leo hii tunakuja kusema governor, sisi tunafanyia kazi county government ya Bungoma, na hii kazi tunataka tupewe kazi ambayo ni ya kudumu.
We are here because none of us enjoys any form of allowance, starting from transport allowance, extraneous allowance, and risk allowance. Comrades, power!
Na hiyo pesa ilipitishwa hata mwaka jana kwa financial year 2024-2025, na hiyo pesa hatujui penye ilienda. Sisi wana UHC katika county ni sawa na wenye walioko katika national facilities, na pesa yetu lazima tulipwe jinsi walivyofanyia wenye wako katika national facilities, juu tumekuwa na contract iliyo sawa, ilhali tunafika hapa sisi tunabaguliwa. Haturudi kazi mpaka wasikize haya matakwa yetu, na ni mawili tu, very simple. 207 million for Bungoma County and 3.5 billion for all the UHC to be converted to PNP. Na tunaambia Rais Bwana Ruto, UHC is the big four agenda of the national government. It's the big four agenda of the Kenya Kwanza. Kuna pesa ya NSSF tumekuwa tukikatwa na haijakuwa ikilipwa kwa miaka 5 yenye imepita. Hiyo pesa inafaa ilipwe sasa hivi, manake hiyo pesa iko, hiyo budget ilishapitishwa. Zaidi ya 17, 18 hivi. Kuna nesi, kuna afisa tabibu, kuna daktari wa maabara, kuna pharmaceutical technologist, kuna occupational therapist, physiotherapist, tuko public health nutritionist, tuko jumla ya wanaafya wote.